Basi kwa kweli mtazamaji ambao anafuatilia tukio hili moja kwa moja, kama kawaida Flevaz TV inakuletea vitu ambavyo vinakufaa wewe, vitu ambavyo kwa kweli vinakufurahisha na kukuridhisha, haswa katika ulingo wa habari, entertainment yani, na vitu vyote ambavyo vinafaa kwako wewe. Sasa hivi leo hapa niko na special message hapa, yani niko na ujumbe maalum kabisa wa kukupa wewe, alafu pia uweze kuwafahamisha wengine. Yani ukisikia wewe unamwambia mwenzio. Sasa hivi unajua Flevaz TV pia inapanua mipaka, na siku nyingi yani katika zile interviews tumefanya na wale ambao wamekuwa wanafanya interview hapa hawajawahi kuwepo mwanadada, lakini leo nafikiri director atakuwa anakuonyesha hapa tuko na mwanadada, unaona amevalia tabasamu kabisa, ataweza kujitambulisha yeye ni nani, alafu pia tutaweza kusikia zaidi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Sylvia Wangithi. Mimi ni mwanahabari ambaye anachipuka na nafurahia kufanya kazi na wewe.
Yeah, karibu sana Sylvia, labda tu uweze kutueleza matazamio yako katika ulingo wa habari, unapenda nini sana?
Sana sana napenda mambo ya politics, education na health. Naam.
Kwa hiyo kusema politics sasa hivi unajua mahali Ruto na Raila wako. Unaonaje ushindi wa Ruto labda?
Mimi kwa maoni yangu ningesema ya kwamba hivi sasa tulifanya uchaguzi na kulingana na matokeo yote ambayo yametolewa na mahakama na IEBC yameonyesha ya kwamba Ruto ndiye rais mteule, na kwa hivyo hatuna budi bali kumheshimu kama rais wa taifa na vile vile kumpatia support yote ambayo anahitaji ili tusonge mbele pamoja kama taifa.
Yeah, amazing sana. Bila shaka inaonekana kwamba kweli unapenda sana politics. Lakini labda zaidi ya yote sasa hivi unajua wakati tunajiandaa kumletea mtazamaji mambo mengi sana kwa manufaa yake na pia kwa manufaa yetu sote kama taifa na hata katika ulimwengu mzima. Labda sasa hivi ukiangalia hali hii ya siasa nchini Kenya jinsi inavyoelekea, unajua wengi hawakutarajia labda Ruto ataweza kutangazwa pale kwenye mahakama kuwa kama mshindi. Labda kwa wewe kama mwanahabari, sasa kama mwanahabari unalichukuliaje hili?
Mimi naweza sema ya kwamba kulingana na mambo ambayo tumeona yamekuwa yakitokea, naona wananchi wamekuwa watu wenye kudumisha amani na wamekuwa ni watu wenye wa kwamba tuko watu wengi katika hii nchi. Na ndiyo, kwa mfano kama mimi, tuseme ya kwamba nilikuwa na mtu ambaye natarajia atakuwa ni rais na ndiye labda hajapata ama ndiye amepata. Lakini naona wananchi wametulia na wameamua ya kwamba wanazidi kuendelea na maisha yao. La muhimu kabisa ni kwamba tujue ya kwamba rais siye mwenye anaongoza nchi. Rais ni kama mwakilishi wetu sisi hapa wananchi. Kwa hivyo sisi wananchi ndio tunafanya kazi. Yule rais ako pale anatuwakilisha. Kwa hivyo yeyote ambaye ako pale uongozini, tunafaa tumshikilie, tufanye kazi hapa chini sisi kama wananchi. Maana wengine nasikia wamesema huku mtaani, nimesikia wengine wakisema ya kwamba aliyechaguliwa ilikuwa sio chaguo langu. Kwa hivyo atakavyofanya na afanye. Lakini nataka tukumbushane ya kwamba akianguka pale juu, tunaanguka sote kama taifa. Kwa hivyo ni sote tumsaidie. Akifanya makosa pale, kuna wale ambao labda hawakuweza kupata ule uongozi. Wawe ndio wanakosoa mambo ambayo hayaendi sawa. Maana rais anatuwakilisha sisi na sisi ni wote kama wananchi. Kwa hivyo tusaidiane, maana nchi ni sisi. Kwa hivyo usione rais ako pale unasema basi tunangoja kuona venye atafanya. Hata wasilisha manifesto aliyofanya. Naomba tumuombee mema rais wetu, maana anatuwakilisha sisi sote kwa jumla. Hayo ndio maoni yangu.
Bila shaka umekuwa unaeleza mambo mazuri sana kama mwanahabari, na pia kuna swali moja nzito sana ambalo nimekutana nalo mimi kama mwanahabari pia, na hili swali nafikiri pia ningelipiana kwako tuweze kuona labda utalijibu vipi. Sasa hivi kuna mtu aliniuliza, ningekuwa mimi ni Raila Odinga ningefanyaje sasa hivi?
Kusema ukweli, hata mimi nimejaribu kulifikiria hilo wazo sana. Sababu tumeona ni mtu ambaye amepigania hii nchi kwa muda mrefu sana na kwa wakati mrefu sana tumeona kwamba amekuwa akiwania hiki kiti cha urais, lakini kimekuwa kikimponyoka. Na kwa raundi hii, wakati huu kulikuwa na matumaini makubwa sana, matumaini makubwa sana kulingana na mara ambazo amewania kile kiti. Wakati huu kulikuwa na matarajio makubwa sana ya kwamba ataweza kukipata hiki kiti cha urais. Lakini ingekuwa ni mimi, sijui kama kwa maoni yangu, anaweza amua labda kuwa kwa opposition.
Manake sasa hivi tukiangalia by the way katika miaka yake ako na 77 kama sijakosea. Kwa hivyo tukipiga hesabu ya haraka haraka 2027 hiyo ni miaka 5, tukiongeza pale atakuwa na kama 82. Sijui kama kuongoza nchi na 82 itakuwaje.
Hapana, unaona, lakini hata hiyo miaka kwenda wanasema miaka mingi pia Inakupatia busara na pia unakuwa na ile wisdom. Kwa hivyo unajua jinsi mambo yanatendeka. Kuna mambo mengi mazuri ambayo alikuwa ametuwazia. Lakini mimi ningependelea ya kwamba yale mambo ambayo alikuwa anataka kufanyia nchi, bado sisi sote ni wananchi na bado wako na nia njema sababu ya hii nchi. Jambo ambalo ningependekeza ama naona ambalo ni mwafaka, waungane wadumishe ule undugu na rais ambaye ameteuliwa, ambaye anaelekea kuapishwa. Waungane wawe na ule undugu, wasiwe ni watu wa kuonyesha ni kama bado wana machungu, maana naona bado kama juzi jana rais amekuwa amesema kwamba wote walioshinda na basi amewapongeza, lakini sikumsikia akimtaja ambaye alikuwa naibu wake, kuonyesha ni kama
Bado yani ni kama kuna ile ugumu fulani.
unajua sisi kama wananchi tunaangalia viongozi wetu na naona sisi kama wananchi tushasonga mbele, lakini kule juu ni kama wale viongozi bado kuna ile, tunaelewa ya kwamba ni jambo ambalo linaumiza sana, maana kulikuwa na matarajio makubwa sana, lakini naonelea ni kwamba wawe washikane na undugu. Nilisikia naibu wetu rais ambaye sasa ndiye rais mteule amesema kwamba hatafanya handshake, lakini naona ni vyema ndio watakuwa akina ndugu, lakini kukiwa na huyu mwenzetu ambaye ni Bwana Raila Amolo Odinga, anaweza kuwa kwa upande wa opposition ili awe anakosoa serikali, anaona kuna mambo ambayo hafanyiki sahihi. Hata wale ambao walikuwa upande wa kupinzana wawe na undugu, lakini kwa ile hali ya kwamba wanakosoa serikali, mambo mengine hayaendi sawa. Lakini unapata wengine wanasema kwamba ni vizuri wafanye handshake kama ile ambayo ilifanyika wakati uliopita 2018. Kuna wengi hawakupendelea hilo jambo, maana wanasema ya kwamba ule urafiki wa rais na Raila Odinga ulifanya ya kwamba kidogo kulikuwa hakuna ule upinzani mkali, ya kwamba akifanya mambo labda anakosa kumsaidia sababu sasa imekuwa you are my brother, so I just cover up.
Naam. Yeah.
Lakini sikuwe ni ile ya kupingana sababu hutaki kumuona mwenzako labda akiongoza nchi maana wewe haukupata.
Yeah.
Ikuwe ni ule upinzani mzuri ili tusonge pamoja kama taifa, maana kama tunavyojua tunaweza kuwa tuna rais mmoja ambaye sasa tushampata. La muhimu ni kwamba viongozi wazidi kufanya kazi pamoja, upinzani uwe ni upinzani ambao utapeleka ili taifa mbele. Ndio.
For sure, bila shaka umeeleza kiundani sana, yani kama mwanahabari mpenda siasa na mwanahabari ambaye anafuatilia masuala mengi sana ya habari, inakuwa inapendeza zaidi kwa faida ya mtazamaji. Niko sure kabisa yapo mengi ambayo ameweza kujifunza. Mwisho kabisa, wakati tuna finalize mazungumzo haya, unajua kwa mara ya kwanza kabisa ndo unakuwa unatokea hapa kwenye Flevaz TV, watarajie nini kutoka kwako binafsi kabisa?
Kwangu mimi natumai ya kwamba kwanza nimeona videos ambazo zimekuwa pale na ni nzuri sana, zimekuwa za kusaidia watu wengi. Kuna wengi ambao wamejifunza, pia kuna wengine wamepata msaada kupitia na hii channel. Na labda ambalo natarajia ni kwamba tutazidi kufanya mambo mengi ya kujulishana, labda kuwasiliana, ama ukiwa na jambo lolote ambalo ungependa tulifanye. Maana wanasema kwamba wanahabari sio kwenda tu pale na kusema tu hadithi za politics.
Yeah.
Pia tunataka kama wewe mwananchi umewatch ama unatuambia ni jambo gani ambalo ungependa tuzingatie. Na bila shaka tutazingatia, maana kama wanahabari muhimu ni audience yetu ambao ni nyinyi ambao mnatutazama. Mnatuambia je, ni mambo gani ambayo mngependa tuzingatie ili tuzidi kukua sote kwa ujumla kama jamii. Ndio.
Bila shaka amazing sana, na next wajue kwamba tutakuwa tunapiga maround kwenye mtaa. Kuna ule jamaa pale nilikuwa nakwambia kwamba jamaa wa mahindi choma, tuenda kupiga naye story. Anasema kwamba ile ndo kazi kidogo anafanya, lakini huyo jamaa ako na pesa.
Lakini mimi huwa nafurahia sana nikiona mtu angalau anajituma. Sababu wengine wanasema ndio hakuna kazi. Yaweza kuwa kweli hakuna kazi, lakini kuna wale ambao wanaangalia zile kazi ni gani. Wanasema hii kazi labda kama ni ya kuuza mahindi, mimi siwezi kufanya. Ni ile wako na ile dharau, wanadharau ile kazi. Lakini mimi watu kama wale huwa nawafurahia sana, nazidi kuombea maana wanazidi kujituma. Na hivyo ni vizuri sana kuona sote tunajituma ili kuweza kujikimu kimaisha. Kazi yoyote ile ni muhimu na ni bora zaidi. Ili mradi unaifanya kutoka kwa moyo wako, ni jambo la busara sana.
Yeah, mwisho kabisa unajua zaidi ya kwamba nakupata hapa kwenye Flevaz TV, waambie nakupata wapi kama ni kwenye social media vitu kama hivyo.
Kwa social media najiita Wangithe wa Maina, niko kwa Instagram na Twitter. Ndio.
Yeah, for real mtazamaji, basi hiyo ndo info. Anaitwa Sylvia, hapa tunamfahamu hivyo jina official, lakini kwenye Instagram na social media shakueleza pale platform zote anapatikana vipi. For sure kaa hapa, maana toka tunakujuza zaidi. Hii ndo mara ya kwanza kabisa naongea hapa, lakini nina uhakika kabisa atakuwa wa maana kwako na kwetu sote hapa ndani ya Flevaz TV.